Mtazamaji wa Gospel News, leo tupo hapa kwa kubaisha kwamba masuala mazima ya sport, na nipo na mchambuzi wangu hapa. Mimi naitwa Nice Godfrey, yeye atajitambulisha ni nani na amekutuletea nini leo.
Ya
Bwana, ni siku ya Simba Day, maadhimisho yanafanyika pale uwanja wa Taifa.
Benjamin Mkapa.
Yeah, na watu ni wengi ambao wanaenda, tiketi zimekatwa mpaka sasa zimeisha. Watu wanasema tiketi sold out kwa Kiingereza, lakini mtazamaji, una haki yako kutuma message kupitia Instagram, kupitia YouTube.
Ya,
Unaweza ukaandika pale, bwana, mimi naona maadhimisho haya ya Simba na Yanga yafanyike sehemu gani, na mimi na wewe tutayasoma, na pia nitakuwa na mchambuzi wangu hapa baadaye atajitambulisha yeye ni nani. Lakini usisahau kwenda kwenye mitandao ya kijamii ambayo unaandika Binti Simulizi, utaipata Gospel News la leo. Gospel News tuko katika masuala tu ya sport. Mambo vipi?
safi kwema.
Uko vizuri?
Mungu yu mwema.
Leo bwana ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 na leo ni maadhimisho ya siku ya tunaweza kusema ya siku ya wananchi. Siku ya Simba Day. Kwa hiyo wewe una wazo gani? Mtazamaji anatamani kufahamu kwa nini siku ya leo? Kwa nini leo ni Simba Day? Kwa nini leo watu wanaenda uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa? Kipi kinaenda kusherekewa? Mafanikio gani ambayo yanaenda kusherekewa siku ya leo?
Ya ili hizi sherehe sherehe za timu zote kiujumla, waanzilishi haswa ni wenyewe Simba na ilikuwa chini ya mwenyekiti wake Hassan Dalali ambaye alifikiria namna ya kuongeza mapato katika klabu ambapo watu wakiingia uwanjani wakikata tiketi zile kuna mapato yataongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni lengo ni njia ya klabu kuiongezea mapato, lakini sasa ndio hii kitu ishawaambukiza hadi ndugu zao Yanga, kuna tumeona Azam nao wanakuwa matukio yao, Singida msimu huu Pamba nao watafanya hivyo na Mungo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ishakuwa ni jambo zuri. Unajua kitu kizuri ni lazima kiigwe na kimeigwa vizuri, na kikubwa katika matamasha haya licha ya kutafuta mapato ni wanaongeza pia, yani wanakuwa kuja kutangaza wachezaji wao wapya wale ambao wamewasajili katika msimu huo husika, au wale waliokuwepo kwamba tunatangaza bado tutaendelea nao.
Mm. Mm.
Kutakuwa na burudani kwa mashabiki na vitu kadha wa kadha.
Mm.
Kwa hiyo ni kama ni sherehe tu ambazo kama sherehe zingine.
Mm. Umesema kuhusiana na kutambulisha wachezaji wapya. Kwa nini wasio tu wanatambulisha kupitia mitandao ya kijamii na tukaanza na msimu? Kwa nini waliamua kuweka hivi vitu kwamba lazima kufanya sherehe ya kuadhimisha siku ya Simba Day?
Kufanya vitu hivi washatangulia wachezaji, kwa mfano labda Simba wakina Joshua Mutale, wakina Steven Mukwala tayari washatambulishwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwamba hii ni kama kitu cha kuongezea.
Mm. Kwenye mitandao ya jamii tunayaona. Mm.
Wamesema wameweka Simba Day, wakiweka tu mechi moja tu haitoshi, kwa kuwa ni siku yao, yani furaha ziwe vingi.
Mm.
Ndio maana kuna wasanii baadhi wanawachukua, wanawatumia, wanatumbuiza.
Mm.
Kuna michezo ile ya watoto halaiki, vitu tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo na hili swala la wachezaji pia ni moja ya kipengele cha kusherehesha ya.
Mtazamaji hapo anaweza kajiuliza, je, hivi kwa nini isingefanyika labda Arusha, ikafanyika tu Dar es Salaam? Kila mwaka tunaona kila mwaka ni Dar es Salaam. Why isifanyike Arusha? Kwa mtazamo wako wewe unaonaje?
Kwa mimi ninavyoona sio kama hawapendi kufanya nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kutokana na hizi Simba na Yanga wana washabiki kila, yani katika nchi hii, yani ukienda kila kona, yani imekuwa kama ni dini kwetu, yani kama upo haupo huku utakuwa huku.
Mm. Mm, kila kona. Mm.
Kwa hiyo wana washabiki kila sehemu, ila swala la kufanya da naona ni miundombinu, kwa sababu tunazungumzia uwanja wa Taifa, kapasiti yake ni watu 60,000.
Mm. Mm. Mm.
Ni ndio uwanja mkubwa katika nchi unaokusanya watu wengi. Kwa hiyo ukisema unaenda kufanya kwenye kiwanja kidogo ambacho kinachukua watu 30,000, bado utakuwa haujakidhi ile haja ya watu kutaka kuiona timu yao na ile na washabiki kuingia kwa wingi na timu kupata mapato.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia kuna changamoto Benjamin Mkapa unaweza ukacheza mechi saa 1 usiku, yani taa zipo, lakini ukienda mikoani hakuna taa.
Mm.
Lakini unaweza ukasema hii mechi unaweza ukaweka saa 10, lakini kumbuka hii siku inakuwa na vitu vingi.
Mm.
Kuna Simba Queens wanacheza mechi, Simba ya vijana under 17 wanacheza mechi.
Mm.
Kwa hiyo matukio ni mengi. Kwa hiyo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuelekea saa 12 jioni, unataka kama wasanii hapa walishaimba, kama timu za vijana zimecheza, timu za veterans kuna tukio nini, watoto wa halaiki wametembea, wasanii, kila kitu.
Mm. Mm.
Inapofika saa 1 usiku mechi inapigwa.
Wasanii wengi.
Ndio maana Benjamin Mkapa inapata.
Fursa kama hiyo.
Mm.
Yeah.
Na watu wengi wanapataga changamoto wakati labda amechelewa kukata tiketi. Anakuwa anasema jamani, natamani kwenda lakini nimechelewa kukata tiketi. Wale wanasaidiwa vipi? Kwa sababu tiketi zinatokaga mapema, tunafahamu tiketi zinatoka mapema, lakini kuna wale ambao kipato chao sio kwamba cha haraka zaidi kupata tiketi kwa wakati huo ambao tiketi zimetoka, wale wanasaidiwa vipi?
Ya, sasa hivi ujue bwana, mfumo ulishawekwa kwamba tiketi zinanunuliwa kwa njia ya mtandao na tiketi zikiisha mtandao wenyewe unagoma.
Mm. Mm.
Ikishafika tu tiketi 60,000 mtandao una nani.
Mm. Mm.
Simba tamasha lililopita waliweka historia kabla ya siku 2 wamemaliza tiketi zote, na msimu huu wamevunja tena rekodi yao wenyewe, kabla ya siku 3 wamemaliza tiketi zao zote.
Mm. Yes. Umemaliza tiketi.
Sasa inavyoandika sold out, ina maana uwanja umejaa.
Mm.
Sasa wewe hujakata tiketi, tutakuwa hatuna cha kukusaidia kusema ukweli, ya kwamba wakisema umechelewa, labda kama tiketi zitakuwa bado zipo, lakini kama tayari zimeisha, kiukweli hapo msaada hamna, ni kutafuta sehemu ambayo unaweza ukatulia kwenye.
Mm. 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 Mm.
Kuna mabanda mbalimbali mtaani, kuna vibanda umiza, kuna mabaa mbalimbali, kuna maholo yanaweza kuwa yanaonyesha hili tukio.
Mm.
Unaweza ukaenda pale ukatafuta, ukaangalia utaratibu wa kuingia ukatulia.
Mm.
Yeah.
Kuna swali natamani kukuuliza kwamba kwa nini watu wengi wanatoka mikoani wanakuja kusherehekea Simba Day na wanakuja kwa magari mengi, lakini wakazi wa Dar es Salaam wao hawaendi kwa wingi. Shida ni nini hapo?
Sio kwamba wakazi wa Dar es Salaam hawaendi kwa wingi, kwamba hata tukisema kwamba wa mikoani wasije, naamini kama washabiki wa Simba wanaweza wakaijaza pia Benjamin Mkapa.
Mm. Mm. Mm.
Tunazungumzia watu 60,000. 60,000 ni watu wachache sana kati ya wakazi wazima wa Dar es Salaam au especially washabiki wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo hata wale wasipokuja, ila wale wanakuwa na wana hamu ya kuja kuhudhuria tukio lao, sababu ni siku yao hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na hamu na swala la tiketi kule wanakata mapema, wanajua tusije tukakosa. Haiwezekani mtu utoke Mbeya na basi au wewe hujakata tiketi, itakuwa sio.
Mm. Yaani mtu ambaye amekata tiketi lakini mtu wa Dar es Salaam bado hajakata tiketi mpaka tiketi zinaisha.
Na pia kuna wengine hawajakata pia, sio kama hii tukio sio kwa ajili ya Dar es Salaam, hii tukio ni ya wana Simba, halichagui mtu wa Simba wa Manyara, wa Bukoba, ni tukio la wana Simba.
Wana Simba.
Kwa hiyo tusiweke nani mpaka kwamba hawa Dar es Salaam hawa nini.
Mimi na
Na tiketi zinauzwa online, kwamba wewe unaweza ukanunua saa 4 na dakika 1, mimi ni wa Manyara nikanunua saa 4 na dakika 2.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo huu mfumo umeweka, ingekuwa ile tiketi mpaka uende kama siku za nyuma, tiketi mpaka ukanunue dirishani hivi, watu wa kweli wa mikoani walikuwa wanapata tabu, lakini sasa hivi kupitia mitandao hata ukiwa wapi unanunua tiketi.
mm, mm.
Kwa hiyo
Na sasa hivi bwana kuna kadi ambazo zimetoka kwa ajili za kulipia moja kwa moja.
ndio maana nakwambia mambo sasa hivi yashakuwa mepesi katika masuala mazima ya tiketi.
Mm. Mtazamaji, naye unaye ruhusa kutuma comment yako kuhusiana na siku ya leo ni Simba Day, na wewe una mtazamo gani? Uwanja umejaa, mambo yanaendelea kule, mechi zinaendelea. Kama wewe hujafika, hakikisha una tiketi yako mkononi, fika mapema, pata seti yako, ehe, angalia burudani inaendelea, maana nasikia kuna Alikiba huko, kuna mambo makubwa.
Kuna Alikiba, kuna John Makini, kuna huyu msanii ambaye anakuja kwa spidi sana Chino.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo patakuwa patoshi.
Ni mwendo wa kuvunja tu viungo.
Mwendo wa kuvunja viungo, yani wajitokeze.
Mm.
Kama una tiketi yako, jitokeze kwa wingi. Kuna kuwa na ile sintofahamu kwamba mtu tiketi hana, lakini anakuwa anazagazagaa maeneo ya pale kidogo, naweza shangaa ikatokea vurugu za hapa na pale.
Mm.
Ni kama umeona tiketi hauna, ni heri ukatafuta sehemu bora kabisa kwenye runinga yako yoyote ukaangalia.
Mm. Tunarudi kwa swali moja natamani kuuliza Thabiti kwamba jezi zimetoka kabla za tiketi, tunaanza jezi zimetoka, uzi umeuona na mtaani watu wanaovaa. Wewe kwa mtazamo wako, kwa mazingira ambayo unaishi, jezi ipi inavaliwa sana? Kijani, nyekundu? Mtazamaji anatamani kufahamu, na pia una uwezo wa kutumia message kwamba bwana, mimi niko Temeke bwana, naona kijani ndio inatamba sana au Simba inatamba sana, lakini leo ni siku ya Simba, lazima watu mtaani wavae Simba za kutosha.
Ukitoa katika siku hii ya leo yenyewe, sasa kwa leo unaweza ukaangalia jezi inayovaliwa sana ni ya Simba, lakini tukumbuke hawa wote walizindua wiki ya Simba Day na wiki ya Mwananchi siku moja, kwa kuwa wana leo ni Simba, kesho Yanga.
Tukitoa leo. Mm. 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 Ni Yanga. Hata jezi ilitoka leo Simba, kesho ikatoka ya Yanga.
Kwa hiyo wamefanya vitu ambavyo vimeendana. Kwa mwanzoni kabisa niliona kabisa kuna balance fulani ilikuwa inaonekana, ila kadri siku ya Simba Day inavyokuwa inakaribia, Nilikuwa naona Simba kama wame take over katika swala la jezi msimu huu.
Mm. Mm. Mm.
Sijajua Yanga, sababu mimi nachojuaga washabiki wa Yanga wana sherehe ndogo. Lakini nashangaa msimu huu kidogo kwenye swala la jezi imekuwa sijui hawakuzipenda au ni vipi.
Mm. Mm.
Yaani wamekuwa kidogo wako chini tofauti na jezi ya Simba.
Mm.
Jezi ya Simba katika maeneo natoka mimi kiukweli, imevalika, imevalika.
Mm. Imevalika.
Na ukija ndo kwa siku ya leo tena umo mabarabarani wakati tunakuja ofisini hapa, jezi mnyama anatamba bwana huko ya.
Eh. Mm. Mm. Sherehe hizi zinaweza kuleta uchumi wetu kukua zaidi, kwa sababu watu wengi wanapata chakula, watu wengi wanalala, kwa sababu mtu akitoka Dodoma, akitoka Moshi, akitoka wapi sehemu tofauti tofauti, anafika kwenye hoteli atalala. Kwa hiyo uchumi wetu pia unakuwa. Kwa mtazamo wako wewe, hivi sherehe hizi zikawa zinafanyika mara mbili kwa mwaka, uchumi wetu wa taifa unauona kwa mtazamo gani?
Ya kwa haraka haraka mara mbili kwa mwaka haiwezekani. Yaani kufanya hii mambo mara mbili kwa mwaka.
Mm. Kwa nini haiwezekani?
Yaani kwa mfano hata wewe binafsi tarehe yako ya kuzaliwa kwa mwaka inakuwa mara moja.
Mm. Mhm.
Ehe, kwa hiyo sasa wewe kila usherehekee birthday yako mara mbili kidogo utakuwa unaleta sitofahamu.
Mm.
Lakini kwamba kwa nini wageni kuingia na sio wageni tu wa mikoani. Tukumbuke hizi mambo ya Simba Day au hata Simba na Yanga zinapokutana, kuna watu wanakata tiketi kutoka Rwanda, Burundi.
Mm.
Kumbuka sasa hivi timu zetu sasa hivi zimekuwa zina mvuto sana.
Kenya, yes.
Watu wanatoka Burkina Faso, tuliona watu members family wa Aziz Ki wamekuja kuangalia baadhi ya mechi hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la football kiujumla tunaele, ingawa hatujafika sana, lakini tunaelekea kuwa ni biashara ambayo inaakisi kila sehemu.
Nzuri. Mm.
Watu wamekuja pale Taifa, kuna mama ntilio watauza vyakula, kuna watu wa jezi, kuna watu wa maji, kuna mahoteli kama ulivyozungumzia.
Oh, za maji. Mm.
Kwa hiyo kila sehemu yani kutaakisi watu wa usafiri, kila kitu yani. Yeah.
Mm. Mtazamaji naye una nafasi ya kutuma komenti yako kuhusiana na jezi ipi unaona mtaani kwako inavalika sana, Yanga au Simba au Simba au Yanga. Leo ni siku ya Simba Day na mimi kama mtazamaji wako au mtangazaji wako Nice Godfrey nikutakie heri kwa yule ambaye ni Simba. Simba yuko pale uwanja wa Taifa Benjamin, watu wamevaa nyekundu white na blue fulani hivi.
Ya, imetawala. Ya.
Ukipiga zako nyekundu na skini yako nyeusi na raba zako nyeupe unakuwa umetisha sana. Lakini kesho bwana ni siku ya wananchi na wananchi wana jambo lao pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo kitoka Simba, kesho Yanga. Na kwa kumalizia Thabiti, kesho ni siku ya Yanga Day.
Ya, wanaita siku ya mwananchi.
Mwananchi, mwananchi.
Mwananchi Day.
Kuna mambo makubwa yatafanyika pale siku ya kesho, na leo pia kuna mambo makubwa yanaendelea kufanyika sasa hivi. Lakini mtazamaji, haujachelewa, bado muda upo. Endelea kujiandaa, fika pale mapema. Kuna burudani mbalimbali, kuna Alikiba, kuna Chino kama ulivyosema, kuna mechi zinaendelea sasa hivi.
Ya. Ya.
Naona mechi za wasichana na wale ambao yes zinaendelea.
Timu za vijana.
Kuna maonesho mbalimbali, kuna vitu mbalimbali, lakini pia nje ya Benjamin Mkapa kuna chakula, kuna vinywaji vya kutosha. Yaani wewe ukienda pale utapata kinywaji, utakata tiketi yako kama unayo, unatoa tiketi yako, unaingia zako Benjamin Mkapa, unapata siti, unatulia, unaweza kujiselfie. Yaani ni furu kufurahi kwa sababu leo ni siku ya Simba Day. Mimi na wewe tunatamani sana kujua yapi yamejiri siku ya leo. Tuende kwa kuhusiana na siku ya kesho, siku ya mwananchi. Naye mwananchi amejiandaa vizuri. Kama jana niliona wasanii mbalimbali walikuwa na wengine wanavalishwa jezi, wengine wanaapa kuama timu.
Ya.
Kwenye mtandao wa kijamii tuliona vitu vingi vinaendelea pale. Manara alikuwepo, msemaji mkuu kuhusiana na timu ya wananchi naye alikuwepo. Kwa mambo yalikuwa mazuri zaidi, lakini leo bwana kulikuwa kuna supu pale Jangwani. Wametoka jogging wakapata supu. Kwa hiyo mkazi yote wa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, kesho ni siku ya wananchi, lakini leo bwana ni siku ya Simba.
Simba Day.
Simba kama Simba leo ananguruma pale Benjamin Mkapa. Una yapi ya kuambia kuhusiana na siku ya kesho?
Ya, kama inavyojulikana kwamba ukimwona Doto yupo kulia basi kushoto Kulwa hakosekani. Kuna mambo haya bwana wanafanywa na vitu vya kufanana sana. Kwa hiyo kila tulichozungumzia leo Naamini pia kina akisi na tukio la kesho.
Yes, yes. Kesho.
Kiujumla tu Yanga wataangalia wenzao walipofanya nao waje kufanya zaidi.
Zaidi.
Kikubwa tu na waasa tu kwenye amani. Unajua matukio lazima ili yaendelee kuwepo siku na siku, lazima amani itawale. Yanga nao wajiandae mapema kama wenzao Simba wanachokifanya. Kwa kweli sio kitu kibaya, nao kuna wasanii wao. Nilichopenda bwana msimu huu sio tu kuibiana wachezaji, hadi kuna baadhi ya wasanii nao walikuwa mara nyingi wanajulikana ni washabiki wa sehemu fulani, lakini wamefanya kuama. Tunamzungumzia mtu kama Dulla Makabila ambaye yeye alikuwa yuko busy sana na Yanga, ila tunashangaa ameibukia upande wa Simba na ametoa nyimbo ya Ubaya Ubwela.
Yes. Simba.
Pia tumeona msanii mwingine wa Singeli Meja Kunta ambayo tunavyojua ni Simba wa kutupwa, lakini kaenda kikazi.
Simba. Kaamia Yanga.
Mimi naamini ni kikazi. Unajua kuhamisha mapenzi sio kitu rahisi, ila ni kikazi tu.
Sio rahisi.
Kwa hiyo hili swala, haya maswala kiujumla ni kama fursa kwa kila mtu tunavyozungumzia. Ya, ni siku nzuri za kupendeza. Kikubwa tu tumuombe Mungu kwa pamoja tusimamie, waanze kwa amani, wamalize kwa amani.
Lakini pia tuwakumbushe watazamaji kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 2024, siku ya Simba na Yanga, tujae kwa wingi, tuangalie timu zetu, wale tuliowasajili, je, yaliyomo yamo?
Dabi ya
Mimi mtazamaji nikutakie kila la heri ya siku ya leo ya Simba Day, lakini kesho ni Mwananchi. Nikutakie furaha njema. Mimi naitwa Nice Godfrey, nilikuwa na nikutakia wakati mzuri.
Thabiti Litanda.